Ya ile simu na akachukua Biblia yake na akawa anamkaribisha huyu mchungaji aliyepangwa kuhudumu katika siku hii ya leo. Lakini jamaa hakutaka hata kupokea mkono wa Pastor King, anamwona ni mdhambi asiyestahili kabisa. Jamaa akaja hadi kwenye kibweta hapa na akawa anawasalimia waumini. Sikia.
Praise the Lord. Church, praise the Lord.
Da se, yani ni shangwe la hatari, ubaguzi fulani hivi wa hali ya juu kwa mchungaji Pastor King. Pastor King hakujali, akaja mpaka kwenye kiti hapa akakaa kama muumini wa kawaida tu na yeye kusikiliza ibada ya leo. Jamaa akaendelea kushusha gombo pale, huo muda ukapita. Baadaye Pastor King aliitwa katika uongozi wa juu kabisa wa kanisa lake. Yuko hapa askofu wake pamoja na wachungaji wengine, wanazungumza kuhusiana na kitu ambacho amekifanya, na askofu huyo hapa anamkumbusha utaratibu na kanuni za kanisa na kumwambia kwamba hizo sheria ambazo zilitungwa ziliwekwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kila kitu kinafata utaratibu na msingi yake, kikiuka lazima uweze kuhukumiwa. Lakini Pastor King akasema, ni kitu gani ambacho tunakihubiri kwa watu? Ni kitu gani ambacho tunakifundisha kwa watu ambao wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali za dunia na kuja katika kanisa hili kuja kuabudu? Je, wanajifunza kitu gani kwetu sisi kama viongozi wakubwa wa kanisa? Ikiwa mtu anapofanya dhambi na mnamhukumu, mnamfukuza. Na tena Pastor King akasema yeye haamini kama ndo Mungu anamhukumu hiki, bali ni wewe na wewe na wewe, yani ni nyinyi ndio ambao mnanihukumu hapa, wala sio Mungu. Pastor King hadi akaa analia machozi, lakini baadhi yao wakaa na mkebehi, wala hata hawakujali mazungumzo yake ambayo anazungumza. Pastor King akaenda mbali kabisa na kuambia kwamba kuna mmoja kati yenu hapa anaweza kusimama kwa kujiamini na kukiri kwamba hajawahi kutenda dhambi yoyote mbele za Mungu. Kama kuna mmoja yupo asimame. Kimya kikatanda pale, hakuna hata mmoja aliyesimama. Wakawa wanatazamana tu pale, hakuna hata mmoja. Sasa kwa nini mimi mnanihukumu kwa kosa ambalo kwanza sikuwa hata nimekusudia kuweza kufanya, isipokuwa niliwekewa dawa kwenye kinywaji nikazimia, nikawa sijitambui na nikajikuta nimetenda dhambi hii? Kwa nini mnanihukumu dhambi ambayo nilifosiwa kufanya? Hakuna aliyekuwa anamjibu, sababu Pastor King anaongea ukweli mtupu. Akanukuu hadi katika maandiko matakatifu ya Biblia, katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 37 imeandikwa, msihukumu nanyi mtahukumiwa, msilaumu nanyi mtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Mwisho wa kunukuu. Akawa anawaambia Mungu ameandika kabisa kwenye Biblia maneno kama hayo. Mimi ni mwanadamu na nyinyi ni wanadamu, hakuna aliyekamilika. Kukosea kupo tu, ni kama nyinyi ambavyo mnamkosea Mungu kila siku, lakini bado mimi mmeninyoshea kidole na kunihukumu kwa kosa ambalo mimi nimelifanya. Pastor King akamaliza kwa kusema, sawa, nimekubali na nitaliacha hili kanisa, nitatumikia hii adhabu ambayo nyinyi mmenipatia. Pastor King mtu wa Mungu akamaliza, kisha akaondoka zake. Hao wengine wakawa na bedha na kusema, ah, nenda bwana. Lakini askofu wake mkuu akasema, aisee, huyu ameongea maneno ya Mungu. Lakini wengine wala hawakuafikiana naye. Da, huo muda ukapita. Kama kawaida yake Pastor King nguvu yake kubwa anaitegemea ni kwa Mungu wake. Alirudi mpaka nyumbani kwake, akafika akapiga magoti, akaanza kulia na kumuita Mungu wake na kumwambia kwamba kama kuna wakati Mungu ambao anamhitaji zaidi basi ni sasa hivi. Mungu asimwache bali ambatane naye, maana dunia inamtenga, walimwengu wanamwona mbaya. Amefanya kazi yake kwa uaminifu kwa muda miaka mingi sana, amehudumia na kuwasaidia watu wengi. Watu wengi amewaleta kwake, na kupitia yeye kuna watu wengi wamemfahamu Mungu. Kwa hivyo Mungu asimwache katika kipindi hiki. Pastor King alilia na kuomba sana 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 kwa Mungu wake. Ndio hivyo, umeona eh? Jitahidi sana kutokumwacha Mungu hata unapopitia changamoto nyingi sana. Siku zote kimbilia tu kwa Mungu. Hata kama unapoona vitu vinakuwa haviendi, jitahidi kumweleza Mungu. Kuna muda unaweza ukakumbwa na vitu mpaka ukawa unahisi labda duniani hakuna Mungu, lakini amini nakwambia hayo ni majaribu tu, na ukisimama vizuri mbele za Mungu vitu vinanyoka. Upande wa pili kwa bidada Damso, yeye pia nafsi yake inamhukumu juu ya kile kitendo ambacho amekifanya. Yupo nyumbani kwake hapa kitandani na picha ya Pastor King, anaumia na kujisemea moyoni kwamba yote ambayo Pastor King anayapitia yeye ndiyo chanzo. Kwa hivyo bidada anajilaumu sana na yeye juu ya kitendo ambacho amekifanya. Umeona eh? Huo muda ukapita pia.
You came in like a storm with no warning, swept me off my feet.
Hii ni siku iliyofuata asubuhi na mapema nyumbani kwa Pastor King. Mchungaji mawazo yamemzidia, alikunywa pombe akalewa na hata akalala chini hapo hapo. Punde kidogo akafika bidada Damso, akamkuta mchungaji yuko chini hapa. Bidada pamoja na kwamba yeye ndo aliyosababisha haya yote yameweza kuwa hivi, lakini bado ana roho ya utu. Amekuja mpaka kwa mchungaji hapa akaanza kumwamsha na kuona hiki kitendo alichokifanya sio sahihi. Ndiyo anapitia changamoto kubwa, kanisa limemtenga, ameathirika, mke ameondoka, lakini hiki anachokifanya sio sahihi. Bidada Damso akaanza kumwamsha pale mchungaji, huku anamwambia kwamba yeye ni mtu wa Mungu na wala sio mlevi kama hivi, na tena akawa anamwambia kwamba hata kama yote haya, lakini maisha sio mabaya kiasi hiki. Mtu wa Mungu kama huyu hapaswi kuwa mlevi kiasi hiki. Bidada akamnyanyua akamleta mpaka kwenye kochi hapa, alafu akatizama mule ndani pako ovyo ovyo yani. Basi bidada baada ya muda fulani hivi akajipa kazi tu, akaanza kupasafisha humo ndani na kupanga kila kitu kukirudisha katika sehemu yake. Kweli bidada akashughulika na kupaweka vizuri humo ndani. Wakati huo Pastor King yuko hapa kwenye kochi amelala na akamfunika kabisa na shuka ili aweze kulala mpaka pombe itakapokata. Bidada Damso baada ya kumaliza kufanya usafi mule ndani akaja hadi jikoni huku akaanza kumwandalia chakula Pastor King ili atakapoamka basi aweze kula. Punde kidogo Pastor akawa hangover imeisha, akaamka bana, akaja mpaka jikoni huku. Amefika hapa akasimama akaanza kumtazama huyo bidada, kisha akamsogelea hapa na kuanza kutaka kujua kwa nini anafanya haya yote. Bidada akawa anaendelea tu kukatakata karoti pale. Pastor King akamgeuza kisha akamkwida pale na kuanza kumuuliza kwa nini amefanya yote yale, amemsababishia kila kitu kimeweza kuharibika sasa hivi katika maisha yake. Bidada hakuwa na cha kujibu zaidi, akamwambia amefanya yote kwa sababu anampenda kweli. Umeona eh? Pastor King akawa anamwambia kwamba unajua mimi nitakuua humu ndani na hakuna mtu yeyote atakayejua kama umekufa. Umeharibu maisha yangu afu unaniambia unanipenda. Upendo gani hivyo wa kuharibu maisha yangu? Bidada akawa amekazana hivyo hivyo kumwambia kwamba anampenda na hakuna kingine ambacho anaweza akamjibu. Da, I say, hili jambo limeenda mpaka mida fulani hivi. Hii hapa Pastor King akaja akamlaza bidada kwenye kochi hapa, alafu humu ndani kaweka moshi fulani hivi, sijui alichoma nini Pastor King hata hatujui. Wakati huo muda huo anakunywa na pombe hapa, bidada ndipo anashtuka baadaye. Baada ya kushtuka ndipo Pastor King akili yake ikawa iko vizuri sasa, haongozi tena na hasira. Kwa hivyo akaanza kumuuliza bidada kwa utulivu kwa nini ameamua kufanya haya yote na yeye ni nani hasa. Ndipo bidada Damso akaanza kufunguka kila kitu na kumwambia kwamba anampenda Pastor King tangu miaka mingi na yeye amemfahamu tangu miaka mingi, kwa sababu mama yake Damso alikuwa anafanya kazi ya usafi katika kanisa la Pastor King, na hivyo Damso alikuwa anaambatana na mama yake kwenda kumsaidia mama anapofanya usafi, na ndipo alipomfahamu Pastor King tangu miaka hiyo, kipindi bado ni kijana na alikuwa hajaoa, na hapo ndipo alipompenda na kuapa nafsini mwake kwamba siku moja ataweza kuolewa naye. Lakini baadaye Damso akawa amepata nafasi ya masomo kwenda kusoma zake Ulaya, na aliporudi akamkuta ameshaoa mwanamke mwingine. Sasa mtazamaji, nadhani umeelewa sasa kwa nini Damso anafanya yote haya. Pastor King akamjibu na kumwambia kwamba kwa umeamua kuharibu maisha yangu kutokana na hizi drama zako ambazo unaniambia hapa, si ndio? Dada akamwambia hivi, kwa nini unarudia rudia hilo neno kwamba mimi nimeharibu maisha yako? Sijaharibu maisha yako mimi. Jamaa akamwambia kwamba haujaharibu maisha yangu eh? Yaani unavyoongea tu inaonekana kama haujitambui hivi na haujui kabisa afya yako. Bidada akamwambia afya yangu kivipi? Pastor King ikabidi afunguke na kumwambia kwamba wewe ni mwasilika wa ukimwi na hivyo umeamua hata mimi kuweza kuniambukiza, si ndio? Bidada akawa anashangaa hizi taarifa na kumuuliza Pastor King anatania au anaongea serious. Pastor King akamwambia hivi, katika maisha kuna utani kama huo? Bidada akafunguka na kumwambia kwamba yeye sio mwasilika wa ukimwi, na akamsihi Pastor King kwamba aachane na hizo habari na kwa sasa aweze kufocus tu kuweza kutunza mimba yao ambao wameipata, waweze kuilea na mpaka mtoto atakapoweza kuzaliwa, kwa sababu yeye pekee ndo ana uwezo wa kumpatia mtoto na sio mke wake ambaye ameishi naye miaka 10 bila kumpatia mtoto. Sasa Pastor King akawa anashangaa hizi habari vipi, inakuwaje tena? Bidada Damso akabadilika kabisa na uso, akaanza kuongea kwa kujiamini na kusisitiza kabisa kwamba yeye hana ukimwi na hivyo hajamwambukiza Pastor King. Pastor King akamwambia naomba uende ukapime kesho na uniletee majibu hapa. Bidada akakubaliana na hilo swala. Kweli huo muda ukapita. Kesho yake asubuhi kumekucha, hii hapa bidada anatoka zake hospitali akaja mpaka kwenye gari hapa, ametoka kupima bana. Alivyoingia kwenye gari akacheki majibu yake hapa, Alafu akawa anaumia juu ya kila ambacho anakiona kwenye yale majibu yake. Vipi tena? Au ameasilika kweli nini? Haya, tuendelee kutazama. Baada ya pale bidada akaja moja kwa moja hadi kwa Pastor King, akamkuta yuko hapa sebuleni kwake anakunywa kunywa kinywaji. Bidada kaja amemind kinoma na kumwambia kwamba haya hapa majibu yangu ya ukimwi, naomba usome. Na tena bidada akaanza kumwambia kwamba mimi niko negative, sina ukimwi, nilikwambia, soma haya hapo majibu. Kweli Pastor King alivyochukua hii karatasi na kuifungua, majibu yanaonyesha kwamba bidada kweli yuko negative, hana ukimwi kama jinsi ambavyo alikuwa akimuhisi. I say, Pastor King ikabidi aulize hili linawezekana vipi? Bidada akamjibu na kumwambia kwamba labda kama umekuwa ukichiti na mwanamke mwingine, au muulize huyo mke wako ambaye umeachana naye, labda pengine yeye ndio alikuletea huo ukimwi, lakini mimi sina ukimwi. Alafu bidada baada ya kuongea hivyo akageuka zake nyuma, huyo akaondoka zake. Pastor King alibaki pale anawaza kinoma, hili linawezekana vipi? Pastor alihisi kichwa kinapasuka kwa mawazo. Kanisa limemtenga, mke wake ameondoka, na yeye alivyoenda hospitali kupima siku ile akaambiwa na ukimwi, na hajawahi kutembea na mwanamke mwingine isipokuwa mke wake pamoja na huyu dada Damso. Sasa Damso hana ukimwi, nani aliyempa huu ukimwi? Umeona eh? Likawa ni swali zito sana kwa Pastor King. Pastor King lile swala lilimuumiza kichwa mpaka usiku wa manane. Huu hapa amechukua zake vidonge vingi sana, anataka kujipoteza maisha, maana haelewi sasa hili swala linamvuruga kichwa, hapati majibu yaliyoko kamili. Amewaza kwa muda mrefu na alichokiamua ni hiki hapa. Akaamua kuchukua zake mguu wa kuku, bastola. Baada ya kuchukua ile bastola, alitoka nyumbani kwake pale, na anaonekana ni mtu mwenye hasira, sijui hata anaenda wapi. Umeona eh? Ebana, pasta kumbe amekuja moja kwa moja huku nyumbani kwao na bidada Dakore, na akamkuta hapa alikuwa anarudi, sio alikuwa anatoka wapi bana. Kafika kamnyoshia bastola na kumwambia kwa we hapo hapo naomba usimame. Bidada sijui hata alikuwa anaelekea wapi bana, ikabidi asimame pale na kuanza kumuuliza King, kwani kuna nini? Pasta akamwambia naomba uongoze mpaka nyumbani, tutaenda kuzungumza huko. Kweli bana, mchungaji kamchukua mke wake kamleta mpaka nyumbani hapa. Akafika akaanza kumuonesha na kumwambia kwamba umeona hizi dawa na nilikuwa nataka ninywe ili niweze kufa nitoke hapa duniani, kwa sababu ambazo nilikuwa sizielewi umenibambikia tena wewe mwanamke ambaye kila kitu, akili na mawazo yangu, nguvu na maombi vyote niliwekeza kwako, alafu ukachagua kuondoka na kuniacha kama mzoga hivi polini bila hata huruma. Sasa basi naomba unieleze. Bidada akaanza kujitetea pale na kumwomba Pastor King aweze kumsamehe na haya mambo wanaweza kuyazungumza. Pastor King akamwambia, kwa kumbe leo uko tayari kuzungumza eh? Ile siku mimi nakubembeleza na kuambia tuongee hutaki hata kunisikiliza. Leo kumbe uko tayari kunisikiliza, si ndio eh? Dakore akaanza kumbembeleza mume wake na kumwambia kwamba naona amejisahau yeye ni nani. Yeye ni Pastor King na hiki kitu anachotaka kukifanya hakiendani kabisa na yeye. Pastor akamwambia hata kama mimi ni mchungaji lakini mimi ni binadamu. Bidada akawa anataka wazungumze. Ujue Pastor kaamua kutafuta ukweli kwa sababu ikiwa yeye alitembea na yule dada tu katika maisha yake na ikasemekana amepata ukimwi, lakini yule dada akaenda kupima akaonekana hana ukimwi. Kwa hivyo automatically Pastor ukimwi huu ameupata kwa mke wake. Lakini sasa kwa nini mke wake aliondoka na kumshutumu kwamba Pastor King yeye ndo anemsaliti? Ndio maana Pastor ameamua kufuatilia huu ukweli na yuko hapa anampeleleza mke wake. Pastor hakuwa na maelezo mengi zaidi, akamwambia kwamba ana maswali na hivyo anataka amjibu. Bidada akasema atajibu kila kitu, ila anamuomba aweke kwanza bunduki chini. Pastor akamuuliza swali hili hapa.
You cheating on me.
What kind of stupid question is that?
Dakore akawa anashangaa hili swali kulikoni? Akamuuliza mchungaji pale kwamba unaniulizaje swali la kijinga kama hilo? Pastor King akamwambia usinifanyie masiala, hivi nadhani mimi nacheka hapa eh? Na leo ukiniletea ujinga na kuua hapa hapa na hakuna mtu atakayejua kama umekufa au vipa. Na hesabu mpaka 5 tu, ukiwa bado haujanijibu vizuri na kuua na hakuna mtu ataweza kukuona katika maisha yako. Bidada akawa nadhani utani. Pastor King akaanza kuhesabu. Hesabu ya kwanza, ya pili, alipofika ya tatu, bidada akaconfess kweli akasema
Yes, yes, yes.
What?
Yes.
What?
Yes.
Yes, what?
I was cheating, but I'm sorry, King.
hey, amekubali bana kwamba kweli alikuwa anamchiti mume wake, na akaendelea kueleza kwamba alifanya hivyo kwa sababu alichoshwa na maneno ya watu. Amemaliza miaka 10 ndani ya ndoa bila kupata mtoto, kwa hivyo alifanya hivyo ili waweze kupata mtoto. Pastor baada ya kusikia hivyo, aisee, alichoka kabisa, hata nguvu zenyewe za kuendelea kufoka hapa zilimuisha kabisa ghafla. Hakuamini alichokisikia. Amepitia mateso yote, uongozi wa kanisa umepoteza imani naye, waumini ndo sisemi kabisa. Lakini isitoshe Mke wake akaamua kuondoka na kudai kwamba yeye ni mwasilika na kila kitu alichokipitia Pastor King alijua yeye ndiyo chanzo, na leo anagundua ukweli mwingine, kumbe chanzo cha mambo yote ni mke wake mwenyewe ambaye aliamua kumwacha na akaondoka zake. Da, I say, noma sana. Pastor alibaki pale anapiga ukunga wa hasira kinoma yani. Bidada Dakore akaanza kuvutika hapa chini ya magoti, akaja akamkaribia mume wake anajaribu kumwomba msamaha. Pastor King akataka kujua ni kwa kipindi gani amekuwa akimsaliti bidada bila hata aibu, maskini ya Mungu. Akaanza kusema kwamba ni kwa kipindi cha miaka 2 sasa imepita amekuwa akichiti na mwanaume mwingine. Da, huyu dada, hata kama ulikuwa unachiti kwa lengo la kutafuta mtoto kwa muda wa miaka 2, jamani, si unakuwa ushajua kama kweli wewe unapata au upati. Tena Pastor King kwa hasira akaendelea kumwambia bidada kwamba hivi anajua kama yeye ndo amemsababishia kuweza kupata ukimwi huu ambao yeye yuko nao sasa hivi. Bidada akaanza kukataa na kumwambia Pastor King kwamba hilo haliwezekani, kama ni swala la ukimwi basi ukimwi ameupata kwa huyo mdada ambaye alienda kutembea naye. Pastor King akakataa kama ambavyo tunajua na kumwambia bidada kwamba yule binti ameenda kupima leo na nikajua kwamba hana ukimwi, ni wewe ndio uliyenipa huu ukimwi, na kingine yule binti ni mjamzito, ana mimba yangu. Kwa hivyo swala jingine la pili hapo, kama ulikuwa na chiti ili uweze kutafuta mtoto kwa kuamini kwamba mimi ndio tatizo, kwamba siwezi kuzalisha, yule binti ana mimba yangu, alafu cha pili hana ukimwi, kwa hivyo automatically mwenye tatizo ni wewe hapo. Yani matatizo yote chanzo kikubwa ni wewe. Dakore alichoka kabisa baada ya kusikia hizi taarifa, hakuamini macho yake. Siku zote amekuwa akimshutumu Pastor King mume wake kwamba yeye ndio tatizo na hata ikapelekea akamsaliti. Kumbe tatizo kubwa ni yeye mwenyewe bidada Dakore. I say, alichoka bidada pale, unaambiwa alichoka vibaya mno. Tena Pastor King akataka kujua ni mwanaume gani ambaye amekuwa akimsaliti naye, lakini pia akataka kujua ni kwa namna gani amekuwa akifanya kwa miaka yote miwili hii hakuweza kumfuma. Bidada Dakore akaanza kufunguka na kueleza kila kitu, akasema amekuwa akimsaliti siku zote anaposafiri kikazi kwenda kufanya mahubiri mbalimbali huko katika nchi za watu, lakini Pastor King anapokuwa yuko nyumbani hapa, bidada Dakore huwa anatumia njia hii hapa kuweza kumsaliti mume wake. Huwa anatunga uongo kwamba aende kwa jirani yake yoyote yule ambaye anakuwa amemwandaa akamfanyie maombi. Pastor anapotoka hapa nyuma, ndipo yeye anamuita huyo mwanaume na kuweza kushiriki naye. Ndio maana imetokea kwa kipindi chote hajaweza kufanyaje, hajaweza kumfuma. Umeona mbinu ya bidada Dakore? Shikilia hapo mtazamaji, nimekwambia tuliza akili ili uweze kuelewa hii movie. Haya, tuendelee kutazama. Pastor aliendelea kumlaumu tu pale bidada Dakore na kumwambia kwamba alimfanyia kila kitu alichokitaka, alimpenda na kumheshimu, lakini haya ndo ameona ni sawa kuweza kumlipa kama malipo ya thamani na upendo ambao amekuwa akimwonyesha siku zote. Pastor King ilikuwa inamuuma sana ile hali. Bidada Dakore hana cha kusema, analia tu pale. Ndipo Pastor King akamalizia kwa maneno haya hapa, akamwambia kiukweli, kama ni kukupenda nilikupenda na kukuheshimu sana kama mke wangu, kama mama mchungaji, lakini kwa hiki ulichokitenda, I say, roho yako ni ya kikatili mithili ya simba. Wewe ni zaidi ya mnyama, ni katili asiyetafsirika kabisa. Na pastor akamwambia kwamba mimi nimekusamehe na siwezi kukufanya kitu chochote. Nashukuru kwa kuweza kunieleza ukweli. Ninachotaka nikwambie ni kwamba utakufa kifo cha maumivu makali ambayo hayaelezeki. Alafu pastor baada ya kusema hivyo, huyo akaondoka zake bwana. Bidada Dakore alibaki pale kama mtoto mkiwa, hana cha kushika, hana cha kuongea. Alimhukumu mtu na mpaka akachukua na maamuzi mazito, akaondoka kwa kumwona mchungaji mwasilika, na hivyo asingependa kushia naye chochote, maana atamwathiri pia. Akamhukumu kwa maneno mabaya na kejeli, na alipojaribu kubembelezwa kutaka kabisa kumsikiliza. Kumbe maskini ya Mungu, yeye ndio mhusika wa mambo yote mabaya. Sasa mtazamaji, kabla hujamhukumu mtu, tizama kwanza wewe, je, uko sawa? Pasta baada ya kutoka pale alikuja moja kwa moja mpaka chumbani kwake huku akawa anawaza na kuwazua. Aliwaza kwa muda mrefu sana, kisha akamwambia Mungu ampatie nguvu na uwezo wa kuweza kustahimili haya machungu na namna nzuri ya kuweza kulitatua hili jambo. Aliwaza kwa muda mrefu sana chumbani kwake mule. Sasa upande wa pili huku alikomwacha mke wake bwana, zile dawa alizokuwa anataka kujizuru nazo Pastor King, bidada amezichukua akabugia zote na akaamua kujitoa maisha. I say, bidada Dakore ameamua aibu hii hawezi kuistahimili. Maamuzi mengine tena mabaya, bidada anaamua kuchukua uhai wake. I say.
Kumbe hii yote ilikuwa ni ndoto. Hii siku Pastor King alikuwa amelala chumbani kwake. Ilikuwa ni mida ya mchana alipoamua kulala, na ndipo hii ndoto ikawa imemwijia. Lakini kwa mtumishi wa Mungu kama huyu hatuwezi kuita hii ni ndoto, isipokuwa ni maono fulani hivi Mwenyezi Mungu aliamua kumwonyesha. Na hivyo baada ya kushtuka hapa akawa na tafakari nini maana ya hii ndoto. Wakati yuko katikati ya tafakuri, mke wake akawa amekuja hapa bana, bidada Dakore. Baada ya kufika hapa, Pastor King akamsalimia mke wake akamwambia habari za asubuhi. Bidada akacheka kwanza, afu akamwambia asubuhi? Saizi sio asubuhi, saizi ni jioni mume wangu. Pastor King akawa anashangaa. Na bidada akamwambia umelala sana leo mume wangu. Kisha bidada akaendelea kumwambia kwamba ameshamwandalia chakula chake anachokipenda, kwa hivyo amekuja kumuita waende wakale mezani. Pastor King bado kidogo anatafakari ile ndoto, akamwomba mke wake atangulie na yeye atakuja baadaye. Basi bidada Dakore pale kwa furaha akamkubalia mume wake, kisha akamsisitiza asichelewe maana chakula kitapoa. Alafu huyo akaondoka zake bwana. Pastor akabaki anatafakari nini maana ya hii ndoto. Ndio maana mpenzi mtazamaji, nilikuambia uwe makini. Nadhani sasa tuko sawa eh? Yale yote uliyokuwa unayaona tangu mwanzo ilikuwa ni maono Pastor King alikuwa anaoteshwa na Mungu wake. Huyu ni mtumishi wa Mungu, lazima uelewe hilo. Na watumishi wa Mungu kama hawa huwa Mungu anawaonesha kabla ya hatari haijatokea au wakati hatari inatokea, Mungu huwa anawaonesha kweli bana. Baadaye Pastor King alienda kuungana na mke wake pale mezani, wakawa wanapata chakula cha jioni, lakini Pastor akawa anamwangalia mke wake hammalizi juu ya kile kitu ambacho Mungu kamuonesha juu yake. Kile kitendo cha Pastor kumwangalia sana bidada usoni mke wake, bidada Dakore ikabidi amuulize, kuna kitu chochote umekiona kwenye uso wangu? Pastor akamwambia ndio, kuna kitu amekiona. Bidada alivyotaka kujua, Pastor akamwambia ah, nimeona tu jinsi gani ulivyo mrembo. Bidada akawa anatabasamu pale na nini, umeona eh? Basi mazungumzo yakaendelea huku wanandoa wanakula. Punde kidogo bidada akasema askofu wake mkuu wa jimbo amempigia. Pastor akashtuka kidogo, maana huyo askofu ametoka kumuona sasa hivi kwenye ndoto. Pastor akataka kujua kama kuna tatizo. Bidada akasema hamna tatizo lolote, isipokuwa alikuwa anatusalimia tu. Pastor akasema ah, basi sawa, hamna shida, kama ni hivyo sisi hatujambo. Bidada akapiga kijiko kimoja tena, afu baadaye akamwambia mume wake, baby, samahani, nilitaka kusahau, kuna rafiki yangu hivi amenipigia simu sasa hivi, ameniambia pale nyumbani kuna binamu yake amepandwa na mapepo, kwa hivyo wanakuhitaji wewe uende ukamwombee, maana hali ilivyofikia mpaka inawachanganya. Pastor akawa anamwangalia mke wake kwa makini sana, kwa sababu kila anachokiongea ndicho ambacho alikiongea hata katika ile njozi ambayo pastor alikuwa anaoneshwa na Mungu ule mchana. Mchungaji alikuwa anamtazama mke wake pale hata hammalizi, sababu maneno yale yale aliyoyatamka kwenye njozi ndio yale yale ambayo anayatamka hapa. Pastor alimuitikia mke wake kwamba amemsikia na hivyo akampa ruhusa, akamkubalia ombi lake. Sasa bidada akaa kama anajistokia, si unajua muongo. Haya, tuendelee kutazama. Sasa mida fulani hivi ya kulala, Pastor King yuko hapa anaandaandaa kidogo somo kama kawaida yake. Punde kidogo bidada akaja pale, kakaa nyuma yake huku kwenye kitanda, kisha akaanza kumsisitiza mume wake kuhusu kwenda kumwombea yule binti ambaye ana mapepo. Lakini Pastor King akaamua atumie nafasi hii kuweza kumwambia bidada. Pastor akaamua kumsimulia kila kitu alichoonyeshwa na Mungu asubuhi ya leo, na akamwambia bidada Dakore kwamba yuko tayari kumsamehe ikiwa atakili na kusema ukweli wote. Na tena Pastor King akasisitiza na kumwambia kwamba asijidanganye kwamba hakuna kitu ambacho hakijui, anajua kila kitu anachokifanya, kwa sababu Mungu kwa uwezo wake Yesu Kristo amemuonesha kila kitu kinachoendelea. Bidada baada ya kusikia hivyo alihisi pressure kupanda, pressure kushuka, na hivyo akahitaji kidogo angalau glasi ya maji. Akaamua kumwaga mume wake na kumwambia kwamba aisee, nahitaji maji ya kunywa. Alafu huyo bidada akaondoka zake. Pastor alibaki hapa kutafakari tu. Asubuhi kesho yake, siku iliyofuata, hii hapa Pastor King anajiandaandaa ili aweze kuelekea katika mambo yake ya kikanisa, na amepiga suti ile ile ambayo alikuwa nayo katika ile njozi. Bidada Dakore mnyonge vibaya mno, kasogea mpaka hapa kwa mume wake, akaanza kuconfess tu bwana na kumwambia mume wake kwamba hakuna haja ya kuendelea kumficha kwa sababu yeye Pastor King ni mtumishi wa kweli wa Mungu, na hivyo kwa kila kitu chochote lazima tu Mungu atamwambia. Kwa hivyo bidada akaanza kusimulia kila kitu kilichoendelea, ndo kama hiki unachokiona. Kweli huyu kijana alikuwa akimwita na kushiriki naye kama ambavyo unaona. Bidada akaendelea kujitetea hapa na kupambania penzi lake, kapiga magoti hapa mbele ya mume wake, anaomba msamaha juu ya yote yaliyotokea. Pastor King kweli akamwambia amemsamehe na hana tatizo naye kabisa. Bidada hakuamini zile taarifa, akawa anamshukuru pale mume wake, lakini Pastor King akaongezea na kumwambia kwamba pamoja na kwamba amemsamehe, lakini hayuko tayari kuendelea na hii ndoa. Bidada akashtuka baada ya kusikia hiyo taarifa, kwa sababu alikuwa anajua kwamba amesamehewa na ndoa itaendelea kama kawaida. Hasa aliposikia ndoa hamna tena, bidada akashtuka pale na Akamuuliza Pastor King kwamba kama ndoa hakuna, kanisa litawaelewaje? Pastor akamwambia kanisa litaelewa tu, wala hamna shida. Na tena pastor akaongezea na kumwambia kwamba hii dhambi aliyoifanya itabaki kuwa siri yake yeye pamoja na Dakore, hatomwambia mtu yeyote. Basi baada ya kusema hivyo, pastor akanyanyuka akawa anataka kuondoka. Dakore akamshika mguu hapa na kumsihi mume wake aweze kumsamehe na ndoa iweze kuendelea kama kawaida, lakini Pastor King hakutaka tena ili swala liweze kuendelea. Akamtoa mguu pale bidada, alafu huyu akaondoka zake. Pastor alitoka hapo akaenda moja kwa moja mpaka hospitali kwenda kucheki afya yake, na mahali alipoenda ndo pale pale ambapo njozi yake iliweza kumuonesha, na daktari ni yule yule. Baada ya kucheki afya yake, dokta akamwambia atampa majibu baada ya siku moja, lakini dokta akataka kujua kwa nini ameamua kufanya maamuzi ya kucheki afya yake wakati yeye na mke wake wanaaminiana sana. Pastor King hakutaka kuongea lolote zaidi, alimwambia tu amekuja kucheki afya kwa sababu siku nyingi hajafanya hivyo. Baada ya kusema hivyo, pastor huyo akaondoka zake bwana. Usiku ulipofika, Pastor King anarudi nyumbani kwake hapa. Bidada Dakore amepika, ameandaa chakula kizuri kwa ajili ya kuweza kumkaribisha mume wake. Akawa anajua kwamba huenda Pastor King atakuwa amerudisha moyo wake nyuma na kuamua ndoa yao iweze kuendelea. Lakini Pastor King alipofika hapa hakutaka hata chakula chake, na tena akasisitiza na kumwambia kwamba hata hapa nyumbani kwake hataki kabisa kumuona na anamuomba aondoke. Umeona eh? Bidada akawa anajaribu kumbembeleza mume wake, lakini ndio hivyo, akaa tayari ameshafanya maamuzi yake. Sasa pastor baada ya kuongea hayo, huyo akaondoka zake bana. Ilipita siku moja, Pastor King yuko hapa chumbani kwake anaandaa somo kama kawaida yake. Punde kidogo mlinzi wake alikuja hapa akamletea bahasha fulani hivi hii hapa, akamwambia hii bahasha imetoka hospitali. Kweli pastor alipojaribu kuifungua ni majibu ya vipimo vyake vya ukimwi ambavyo alienda kucheki ile juzi, na majibu yanaonyesha kwamba yeye ni HIV negative, yani hana ukimwi. Aisee, pastor hakuamini macho yake, alianza kulia pale na kumshukuru Mungu kwa kumwokoa katika hili jaribu. Haya, tuendelee kutazama. Tambara liko mwisho kabisa mtazamaji. Naamini kuna kitu fulani hivi umejifunza kupitia movie hapa. Hapo kwenye uwanja wa comment tuandikie ambacho wewe umejifunza kwenye movie hii. Siku zilizofuata pastor aliendelea na huduma yake kama kawaida katika kanisa lake. Leo yuko hapa anaombea wahitaji mbalimbali kama ambavyo imekuwa desturi yake. Baada ya kumaliza huduma yake kwa baadhi ya waumini wake, punde kidogo akafika dada mmoja hivi, huyo hapa. Akafika akamwambia kwamba nina furaha sana hatimaye kuweza kuonana na wewe Pastor King. Nimekuwa nikisikia huduma yako kwa muda mrefu, jinsi ambavyo Mungu anakutumia katika kueneza ufalme wake, na kwa kweli Mungu akubariki sana. Alafu bidada akaamua kujitambulisha mbele ya pasta na kumwambia anaitwa Damso. Da, pasta akapigwa na butwaa pale, anamtazama tu huyu dada, kwani anamfahamu hata asingejitambulisha. Ndo yule ambaye alionyeshwa na Mungu katika njozi yake, na isitoshe amevaa nguo ile ile ambayo alikuwa akiivaa kwenye ile njozi. Da, hakika Pastor King Mungu anamtumia. Ebana, mpaka kufika hapo mimi sina la ziada. Hii ni Voca Simulizi, one of the best movie recap Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Puzzle Dice kama kawa, tukutane kwenye movie nyingine. Mungu akubariki. Masalam.